Swali lako ni pali pepi Qur'ani imesema kuwa kanzu ni vazi la Kiislamu?
Ehe. Ndio nimekueleza jibu, swali hujibiwa kwa swali. Qur'ani kitabu cha kina nani?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Qur'ani ndio inazungumzia nini?
Inazungumzia kanzu.
Na ni kitabu ya kina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo kanzu ni ya kina nani?
Ni Waislamu.
Sasa Kiswahili usijali hata kama ibeki. Hebu njoo kidogo. Unasikia hiyo kelele? Hebu nenda msalimie yule hata kama Kiswahili ibeki. Salimia yule.
Njoo.
Nenda patia yule salamu yule.
Wote gurbaa.
Nenda kwa yule kidogo. Naomba nipate ustadhi mmoja hapa tutafsiriane hapa hilo. Nani atanisaidia kutafsiri hii Kiborana hapa?
Toka.
Yeyote? Wewe tulia.
Mambo vipi?
Tulia tu.
Salimie. Unagota mahewa.
Nani yuko hapa anaweza nisaidia kutafsiri Kiborana?
Kaa hapa hivi.
Ai, yani hakuna mtu anaweza fanya dawa.
Kelele bana. Vunja goti.
Subhanallah.
Okay.
Zaidi umeona hiyo? Yaani tafsiri tu. Sikwambii umulinganie, unitafsirie nijue kile anasema, inakosekana. Ama mnataka tuite kina mama? Subhanallah. Hatari sana.
Tunataka tu, uko tayari
Nani anataka kuwa Muislamu?
kumtafsiria? Kumtafsiria ya.
Oh, sawa. Haya, amwambie aketi kidogo.
Haya, mwambie akae hapa kidogo. Tefat Teto duma oleje.
Mwambie anataka kumuuliza kitu.
Obasi gaba Tefati sine chujira. Haya, teto dukiti si kennu jiranii miti.
Haya, na akae hapo karibu na yeye. Na yeye apewe kiti huyo mwenye kutafsiri.
Hapa leta hii kiti.
Hii kitu rahisi tu, tafsiri tu. Mimi siombi kitu kingine. Dawa nitafanya mwenyewe. Mimi nahitaji kutafsiriwa tu.
Haya.
Haya.
Tayari namna hiyo.
Hebu patie huyo Muislamu.
Haya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu muulize anaitwa nani? Ametoka huyo.
Abdel gatuteo.
Hebu nione mikono ya Uislamu. Haya, Wakristo wa kweli ambao sio waoga. Wakristo yuko pale mzee, lakini uoga kabisa na sijui anaogopa nini. Hebu nione Waislamu pande hii. Hebu nisalimie hawa wawili, nyinyi wawili, kujeni msalimie. Kuja, huyu ameweka gepa nyuma. Nisalimie wewe pia kwanza. Kuja wewe. Maneno ya dini hii sio mambo ya siasa, ni mambo ya Mungu. Njoo, kujeni nyote wawili, nyote wawili.
Kule.
Wewe mwenye kofia, hebu njoo. Huyu ana kofia. Mbona mnakuwa waoga? Mimi nashangaa kwa nini mnaogopa maneno ya Mungu. Habari gani? Unaitwa nani kaka?
I'm Joel Mutethia.
Joel?
Mutethia.
Akube Mumeru, yani Mumeru unaweza ogopa? Yani kinya wewe we Mumeru nani uretikira?
Murume.
Murume muga muga kaele.
Wega. Wega.
Njoo usalimie Mwirigi. Kuja usalimie Mwirigi.
Njoo.
Kuja usalimie Mwirigi. Njoo, wewe tulia tu hapo, hakuna shida. Hakuna kitu baya inafanyika. Hii ni mambo ya Mungu bana.
Gotimanto. Kuja bana.
Salimia ule anaitwa Hussein Mwirigi.
Bana.
Huyu ametoka Meru pia.
Wala hata usiogope bana.
Mkaidie.
Sisi wote wamoja. Sasa bana.
Alafu wamekaa huku mpaka wamefanana na Waborana.
Wote wa Kenya, mambo.
Yaani hata nilikuwa nadhani ni Mborana.
Uko fresh eh? Haya. Anayo maiki.
Huyu naye anakataa, sijui kwa nini unakuwa muoga. Murume, hii ni mambo ya dini.
Wewe huyo hawa hapo. Mtu aonaga heshima. Akija mtu anakuja kumsumbua. Tokeni nyuma kabisa hapo, sitaki mtoto hata mmoja. Kama wewe ni mtoto uondoke hapo. Kama wajijua mtoto hapo, sikutaki. Sitaki watoto. Ati umesema unaitwa Joel?
I'm Joel Mutethia.
Eh?
I'm Joel Mutethia na
Joel Mutethia. Mimi naitwa Wambugu.
Yes.
Mimi ni Wanyeri. Wewe ni
Toka Meru.
Meru gani town?
Yes.
Meru town. Meru town tumekuwa sana. Meru kama kuna town tumefanya mahubiri ya dini kwa muda mrefu ni town ya Meru.
Yes.
Na tunapenda wa Meru na Wakikuyu, si unajua hii ni nyumba moja, tunaitwa Gema, au sio?
Ndio hiyo.
Unaweza pengine kuwa na swali, unajua umekaa huku Moyale sasa, pengine kuna jambo umeona kwa Waislamu. Je, unaweza kuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi sina swali yoyote ya kuuliza.
Hauna swali? Naomba kidogo tu nisiendelee na wewe sana, nimlete mwalimu yuko hapa, alikuwa ni pastor.
Yes.
Alafu sema nasikia hapa kuna mapasta wamesoma theory wameenda mpaka Jerusalem. Hapa tuko na ex-pastor na sio kubahatisha, amemaliza Baraton University theory, anaitwa Muhammad Waziri. Leo nakupa maswali mapema, hebu muzungumzie kaka yetu, pengine umpatie elimu kwa dakika mbili tatu, alafu umruhusu. Na kama pia kuna mwingine ambaye atakuwa na swali, kunaye aliye na swali kwanza, alafu mimi niko na zawadi pia Mutaithia kwa Mkristo. Anajua, unajua Mariam.
Yes.
Mariam ni mama ya nani?
Yes. Mama ya Yesu.
Na Yesu amezaliwa bila ya nani? Yesu amezaliwa bila ya baba, si ndio?
Yes.
Lakini Mariamu najua alikuwa na baba na mama.
Alikuwa baba na mama.
Baba ya Mariamu anaitwaje? Niko na 2000 mahala. Baba ya Mariamu anaitwaje? Mimi nakupa 2000. Na sio wewe tu, na Mkristo yoyote anajua baba ya Mariamu anaitwa nani? Girishi Igire. Lakini nitarudi wakati mnafikiria huyo baba anaitwa nani na mkitafuta tafuta. Haya, Ustadhi Waziri.
Aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, mwalimu alipokuwa anazungumza ya kwamba sisi Waislamu hatubatishi, sio mzaa, hatubatishi.
Soga soga huku.
Wallahi, tunapokuwa katika viwanja hivi, viwanja vingine vikubwa vya kimataifa, huwa hatubatishi. Anachokisema Yusuf wala si propaganda. Kwa kanisa la Kisabato, ili ufuzu kuitwa mchungaji, wako na university moja maarufu sana, International University, ambayo iko katika sehemu za Eldoret, inaitwa University of Eastern Africa Baraton. Ukifika Eldoret unaenda mpaka Kapsabet, Kapsabet mpaka Baraton. Kwa sasa mimi wanapenda kujadiliana na wachungaji wale mapadri, lakini wallahi ni msiba. Tulipokuja hapa tujaona hata mchungaji mmoja amekalia kwa meza, kwa maana kuna kitu kinaitwa theology. Huwezi kuitwa mchungaji Kenya hii kama wewe ni mchungaji ambaye umepitia shule ukasomea, kuna kitu kinaitwa theology, the study ama the knowledge of God. Unaikalia miaka 4 Ndio unapata bachelor's degree of theology. Kwa hiyo hatubahatishi. Ndugu yangu Hussein
Ako na maiki tayari.
ako na maiki tayari. Naam, kaka, kwanza nafurahi vile umekuja. Ningependa kukaribisha katika Uislamu na kushukuru kwa ujasiri wako. Sisi Waislamu tunapenda amani. Naona pale ulikuwa unauoga, yule mwingine kakatalia pale, ila angependa kukwambia kwamba ukiwa na Waislamu jua uko salama.
Yes.
Sawa kaka, eh?
Ndio hiyo.
Ukiona mahubiri yetu amekufurahisha, uko radhi, yani uko huru kusilimu. Kama hujaoa tunakuozesha binti mzuri tu, alafu tunakuita jina zuri la Kiislamu, alafu unakuwa Muislamu. Lakini kabla ya hapo, hebu nikuulize, dini yako gani?
Kristo.
Wewe ni Mkristo? Kanisa gani ambalo unakwenda wewe pengine?
Catholic.
Catholic. Sawa. Mimi Muislamu, wewe ni Mkristo. Na kama unavyojua Muislamu na Mkristo ni mtu na rafiki yake, sio mtu na adui yake. Muislamu na Mkristo ni mtu na rafiki yake. Si huko katika maeneo ya Kiislamu, na hawa walio katika huu mji wengi ni Waislamu, lakini si unaishi kwa amani?
Naishi kwa amani.
Si unaishi kwa amani vizuri? Hivyo ndivyo Waislamu walivyo. Waislamu chanzo chao ni amani. Ni sawa. Unampenda Bwana Yesu
Nampenda sana.
sana, Mwokozi wa maisha yako kabisa.
Sana. Ndio hiyo.
Sawa. Na mafundisho yake unayapenda pia?
Nayapenda.
Unayapenda eh? Mimi nikiwa kanisani kuna andiko moja nilikuwa nikilipenda sana. Unajua ni andiko gani? Yohana 14:6. Nilikuwa nikipenda sana ile andiko na mpaka leo nalipenda.
Haya, 14:6 hii hapa.
Yohana inasemaje?
Namuonyesha kabisa.
Naam.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Naam. Akamwambiaje? Ehe. Sasa Yesu, mpe microphone ndugu yangu. Yesu anasema akiambia wanafunzi wake ya kwamba yeye ndiyo njia, kweli na uzima. He is the way, the truth and the life. Haya, mpatie msomaji microphone. Malizia andiko.
Inazidi na kusema, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ya mimi. Haya, mpe kakangu microphone. Hilo andiko walijua eh?
Nalielewa.
Walielewa na wanalijua. Sawa, mimi nilikuwa nalipenda sana na mimi pia nalipenda mpaka leo hii. Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kupitia yeye. He is the way, the truth and the life. No one comes to the Father except by me. Hayo maneno umeyasikia, ni ya kweli ama ni ya uongo?
Hiyo ni ukweli.
Safi, mimi nakupenda maana wewe muungwana, wewe si muoga, wewe ni jasiri. Sasa ili wewe na tuweze kufikia, tuweze kuiona pepo, tuweze kwenda kwa Baba, ni kupitia kwa nani?
Kwa Yesu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hatuwezi kuifikia njia ya kwenda kwa Baba ila kupitia kwa nani?
Kwa Yesu.
Kama Yesu anavyosema. Sasa maana ya dini ni njia, tuko pamoja. Lakini Yesu anasema, yani mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Kwa hiyo ina maana tumfuate nani?
Tumfuate mienendo ya Yesu.
Safi kabisa. Tena wewe kumbe ile andiko unalijua vizuri. Nilikuwa nafikiri hulijui, kumbe wewe ni Mkristo ambaye unajielewa. Sasa Yesu anasema tufuate mienendo yake. Sawa eh? Kama alikuwa akienda kanisani, mimi na wewe twende wapi? Tumia microphone hiyo.
Kanisani.
Kuwa huru kuzungumza hapa, kuwa huru tena. Kama una sauti ile ya kule kanisani, toe yote, usiogope mtu. Waislamu wanapenda amani. Kwa hiyo kama Yesu anakwenda kanisani, mienendo yake ilikuwa ni kwenda kanisani, wewe na mimi twende wapi?
Kanisani.
Lakini tukiona katika maandiko mienendo yake alikuwa anaenda msikitini, wewe na mimi twende wapi?
Msikitini.
Maana amesema tupate njia ya yeye. Sawa eh? Wewe ni mzuri sana. Sasa sisi Waislamu tunapenda kutumia maandiko. Nataka tuangalie Yesu alikwenda kanisani ama alikwenda msikitini, ili mimi na mimi niweze kujifunza kwako na wewe ujifunze kwangu. Hebu tuangalie Yesu, maana amesema ni tufate njia ya yeye, njia yake.
Tushike menendo yake, tushike mafundisho yake. Sawa? Sasa hebu tumuulize mafundisho yake aliyafanya wapi, ibada zake alizipi, alafu tukitoka hapo tutajua alikuwa wa dini gani. Sawa eh? Haya, msomaji, Luka 4:16.
Ipo.
Kaka, ninaona ndugu yetu anaenda vizuri. Sawa,
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake wa 16.
4:16
Hii hapa inasema hivi, akaenda Nazareti
inasemaje? Naam, Yesu akaenda Nazareti, yaani Isa hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
siku ya Sabato, yani siku ya ibada kuu,
akaingia katika
Yesu Kristo, yani Isa bin Mariam akaingia katika
sinagogi
sawa. Sasa kama ilivyo
kama ilivyokuwa desturi yake.
haya, kakaangu amejibu vizuri kule nyuma, kwa hiyo mpe microphone. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ndio njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia yeye. Ina maana yeye ndio njia, tupate mafundisho yake. Lakini Yesu kumbe, kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa mwenendo wake, alikuwa akifanya ibada katika sinagogi. Tuko pamoja kaka? Katika nini? Tumia microphone hiyo. Tumia microphone, tunataka tukusikie. Na pia kuna Mkristo pia yuko hapo katikati anataka kukusikia wewe ukitumia microphone.
Katika kanisani.
Usipotumia microphone hata kusikia. Kwa hiyo Yesu alienda katika sinagogi kufanya nini? Kufundisha. Yaani ibada zake alizifanya katika sinagogi. Sasa pengine unajua sinagogi maana yake ni nini?
Ni kanisa.
Sinagogi ni?
Kanisa.
Sasa unaonaje tukiuliza Biblia ituambie? Si tuiulize Biblia? Sawa, tuiulize Biblia sinagogi ni nini? Msomaji, hebu tumfundishe kaka yetu sinagogi ni nini ili tuweze kujua yule Yesu mafundisho yake na ibada zake alizifanyia wapi.
Ipo neno hilo linaloleta utata.
Ndani ya Biblia tunatafuta maana ya sinagogi ni nini.
Haya, maelezo ya maneno magumu.
Ehe.
Neno sinagogi hili hapa.
Ehe.
Sinagogi unaliona kaka eh?
Yes.
Maana yake
Inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Safi. Kwa hiyo sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa
Msikiti wa Wayahudi eh? Kimeru msikiti mnahitaji? Haujui. Sawa, hiyo usijali, haina. Kwa hiyo kumbe Yesu ibada zake alizifanya katika sinagogi, na tumeona sinagogi maana yake ni msikiti wa. Tumia microphone usiogope.
Wayahudi.
Sawa. Kumbe Yesu ibada zake alikuwa akizifanya wapi?
Msikitini.
Kwa msikiti. Leo hii ukiona mtu anakwenda kwa msikiti kufanya ibada, dini yake inakuwa dini gani?
Kiislamu.
Kuislamu eh? Wewe nimekwambia ni mtu mzuri, wewe haupingani pingani. Sasa Yesu alifanya ibada zake katika msikiti, ina maana Yesu alikuwa katika dini gani?
Kiislamu.
Muislamu eh? Na wewe leo hii unakwenda wapi kufanya ibada?
Kanisani.
Kanisani. Uone kwamba umepingana na mafundisho ya Yesu. Sasa hebu tumwangalie Yesu tena kwa upande mwingine. Je, anatuambia nini katika Luka 3:11 msomaji?
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 3 mstari wake ni wa 11.
11.
Hii hapa inasema.
Naam.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 3 na mstari wake ni wa 11. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, inasema akawajibu akiwaambia, akajibu akiwaambia,
Naam. Sasa hebu mguse kakaangu, tuko pamoja eh? Wewe jisikie huru kabisa. Hapa kuna mtu atakulazimisha uwe Muislamu, hapa kuna mtu atakupiga. Waislamu tunapenda amani. Yaani tunakueleza tu, tunakufundisha, alafu anayefundishwa huwa ako na two options. Yale mafundisho ayachukue ayapate ama ayaache pale pale. Sawa eh? Kwa hiyo sisi tunakuelimisha tu, alafu hapo unatoka vizuri tu, hakuna mtu atakuletea shida. Kwa hiyo Yesu anasemaje? Endelea.
akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili,
Akasemaje? Yesu anasema, akajibu akawaambia. Sasa Yesu anawaambiaje? Mwenye kanzu mbili, ehe,
mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
mpe microphone kakangu. Tena Kangu ni mzuri na mwenye hekima. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Kanzu.
Asiye na kanzu. Mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Kanzu. Sheki yangu amevaa nini?
Kanzu.
Kanzu. Hata pia mwalimu wangu cameraman amevaa nini?
Kanzu.
Kanzu, eh? Wewe unaona watu ambao wanavaa mavazi ni watu wa dini gani?
Islam.
Waislamu, eh? Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe ambaye hana nini?
Kanzu.
Kanzu. Wewe kwa akili yako unaona Yesu alikuwa katika dini gani? Wewe kama ni msomi.
Ya Kiislamu.
Safi. Si nimesema wewe ni mtu mzuri. Yaani wewe unaelewa tu, kilichobaki tu uchukue muda wako ufikirie, ufanye maamuzi. Kwa hiyo Yesu alikuwa wa dini gani?
Islam.
Muislamu. Leo hii wewe unaenda kanisani na kule Yesu ametuambia kwamba yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo kweli, njia na nini na uzima. He is the truth. Sawa ndugu yangu. Hello msomaji, uko?
Yes. Ipo.
Mimi napenda kwa sababu amekuja huyo mwingine. Sawa kabisa. Karibu kaka bwana, usiogope Waislamu kaka. Alafu kija hapo unatabasamu, maisha mafupi, alafu unafurahia kuhusu maisha, hata kama hey, mawimbi kibao, lakini Allah yupo tu, Mungu yupo. Naona anataka kukupatia usaidizi. Sawa, tunapenda pia kama kuna wachungaji wale ambao wanaelewa haya maswala, wachungaji na mapadri. Sisi tunafanya na nyinyi mikutano internationally kule Congo, South Africa. Kwa hiyo mjisikie free kuja katika haya maeneo. Kwa hiyo kakaangu, umejibu vizuri. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe ambaye hana nini?
Ana kanzu.
Hana kanzu. Kwa hiyo tunaona kwamba wanaovaa haya mavazi matakatifu, haya mavazi ni kina nani? Ni watu wa dini gani?
Kiislamu.
Wa Kiislamu. Kwa hiyo mafundisho ya Yesu moja kwa moja anafundisha kuhusu dini gani?
Kiislamu.
Uislamu. Lakini wewe unaenda kanisani. Haya, mpe microphone huyo. Lakini kabla hatujampa microphone, wacha nimkaribishe Amiri Yusuf kidogo azungumze kitu. Yaani nyinyi nataka mjisikie huru, muweze kutulia, sisi tuko na nyinyi pole pole. Hakuna mtu atakulazimisha wewe Muislamu, ila yetu ni kufikisha ujumbe tu.
Hebu nione Wakristo wangapi hapa. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Dakika ya mwisho washakuja. Giza imeingia, wamekuja. Ni neema, lakini karibuni sana.
Tunafurahia kuwaona.
Tunafurahia kuwaona. Tulikuwa tunauliza mko wapi, kumbe hapa sinagogi zinakuwa muhimu.
Amesema kanzu ni vazi la Kiislamu na ukamlazimisha kusema Yesu ni Muislamu, ambapo
Ndio. Sijamlazimisha, yeye ametamka mwenyewe.
amesukumiwa kusema mapenzi yake. Ilikuwa ni swali la kusema ndio. Nami nimekuja kupinga nikitumia Qur'ani nikisema kanzu si vazi la Kiislamu. Kanzu ni vazi la kujisitiri. Wakati labda wajua unajikinga kukiwa na labda baridi.
Isomwe.
Angalia Qur'ani 16 mstari wa 81.
Na mlikuwa wapi? Nyinyi mngekuja mapema bana.
Hiyo aya tunaipenda sana.
Ingekuwa raha duniani.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim 16 81.
Ndio. Safi. Ndio. Haya nzuri hiyo.
Hawajui tu.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu, nasoma kitabu cha Qur'an, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli,
Ndio. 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 Ndio.
na amekufanyieni maskani kila milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi, na amekufanyieni nguo za chuma zinazokukingeni katika vita vyenu.
Ndio. Ndio. Na Ndio. Wakati wa vita. Mpe mic. Hiyo haya ni nzuri sana. Hii kitabu gani?
Ni Qur'ani.
Inatumika na kina nani? Sio sikuelekezi.
Usinielekeze hivyo.
Wewe ndio umetoa.
Ndio nasema
Qur'ani kitabu ya kina nani?
kabla nijibu hilo, nipe nafasi nami niulize swali.
Wewe ndio wewe subiri.
Swali ni kujibu swali lako. Ni pali pepi Qur'ani imesema kuwa kanzu ni vazi la Kiislamu?
Ndio nimekueleza jibu, swali hujibiwa kwa swali. Qur'ani kitabu cha kina nani?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Qur'ani ndio inazungumzia nini?
Inazungumzia kanzu.
Na ni kitabu ya kina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo kanzu ni ya kina nani?
Ni Waislamu.
Sasa nini shida iko wapi?
Nisikilize, nipe nafasi. Subiri.
Takbir!
Ndio na
Hapo angalia Qur'ani ilivyo nzuri, Michael.
tupatane vizuri, tupatane vizuri.
Michael, angalia Qur'ani ilivyo nzuri. Qur'ani nitakusikiza, nitakusikiza.
Nisikilize kidogo basi, usinisukumie bali.
Alafu Qur'ani ilivyo nzuri, imesema Qur'ani inatumia kanzu inavaliwa wakati ya kujikinga na nini?
Baridi na joto.
Kwa hivyo kanzu unavaa wakati wa baridi na wakati wa nini?
Lakini jaambiwa ni nguo ya kidini.
Wewe kanzu unavaa wakati wa baridi na wakati wa nini? Ni all season. Yaani kukiwa na joto unavaa kanzu, kukiwa na baridi unavaa kanzu.
Kwa hivyo ni vazi tu kama mavazi mengine.
Hapana.
Juu mbona tunavaa mavazi?
Mpe huyo mic.
Mavazi ni ya kujisitiri.
Ndio.
Kwa hivyo haijaambiwa ni ya dini ama si ya dini.
Wewe kanzu sio mavazi kama mavazi yengine. Kanzu huwezi ifananisha na suti.
Mwalimu, kuna kitu anasahau hapa.
Ndio.
Qur'ani haijasema kanzu ni mavazi ya kujistiri, ni ya kujikinga
Ni ya kujikinga na baridi.
na jua. Alafu hapa saa hii Moyale anaweza vaa jacket mchana kwa sababu ni ya kujikinga na nini?
Hawezi. Na joto.
Na joto. Wakati wa baridi ndio hawa na baridi, wakati wa jua hawezi vaa, lakini kanzu ni all season
Na baridi. Kanzu unavaa ukiwa hapa sehemu ya Moyale kuna joto, ukienda Meru kuna baridi unavaa kanzu.
unavaa.
Yaani kanzu ni all season, na kanzu sio vazi kama mavazi yengine. Sikiliza kitu, kuna kitu Qur'ani inasema. Hebu twende 7:26 nimuelimishe.
7:26 inasema hivi, anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote
Ndio. Inasema nini? Sikiliza hiyo Michael. Anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote,
tangu hawa zamani huko, enyi wanadamu, akatumekuteremsheni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za mapambo na nguo za utawa, yani kucha Mungu ndizo bora.
ndio, enyi wanadamu, ndio, ndio. Unasikia Mungu amegawanya mavazi, nguo. Anasema ameteremsha nguo, ziko nguo nyingi zinazoficha tupu zetu, na kuna nguo za kujipamba tu. Kama wewe umejipamba, sio makosa, sio kwamba ni makosa hivyo umevaa, lakini kuna nguo za uchaji Mungu ambazo ni bora. Kwa hivyo nguo hazifanani, kuna zingine ambazo ni za uchaji Mungu. Kama zipi? 16:4 Walawi.
16:4 Walawi,
Walawi, maandiko yanakuja professionally. Sikiliza vitu
pole tu, pole tu.
pole pole.
16:4 Walawi, nimefika mwalimu.
4 Walawi. Ndio.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndio. Kwanza kanzu sio vazi tu, ni takatifu. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Ndio. Atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Ndio. Ndio.
atavaa ile
Ati atavaa
kofia ya kitani.
Hayo ndio
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
matakatifu mpe.
Takbir.
Kumbe kanzu ni katika mavazi kwa Biblia. Sasa kanzu ni katika mavazi, piga Biblia. Michael, kanzu iko katika mavazi gani?
Ni matakatifu, lakini si ya Waislamu,
Asante. Kwani nyinyi mnavaa?
ni ya watu wote. Ni makuhani.
Hatujakataa. Hatujakataa.
Makuhani huvaa, makuhani ni mavazi ya kikuhani.
Mpe huyo maiki, sio kuhani tu. 3:11 Luka, Yesu anasema nini?
Akajibu Akiwaambia
Yesu anajibu anasema, mwenye kanzu mbili,
mwenye kanzu mbili na
asikilize hapo,
sikiliza, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mwenye kanzu mbili ndio mpe. Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpe yule ha.
Hiyo ni tafsiri hiyo yasema hivyo. Kuna nyingine yasema yule ako na koti, yule ako na koti mbili ampe yule hana. Kwa hivyo nisikilize, ni tafsiri kivyake.
Biblia imeandikwa na Waislamu ama Wakristo?
Nikisema koti, kanzu, vazi, namaanisha kitu kimoja.
Mpe huyo maiki. Msomaji, nyinyi ndio mmefanya kukawa na makesi hapa Kenya.
Mwalimu,
Unabadilisha Biblia. Kanzu sio koti. Ni kama vile walikuja Jehovah Witness wakasema nini? Chukua Biblia ya Jehovah Witness hapo. Ndio hiyo umeshika.
haya nimeishika mwalimu.
Tafsiri ya maandiko ya Kigiriki. Walipojua kanzu inavaliwa na Waislamu, sikia vile walisema. Hebu sikilizeni Waislamu, vile Wakristo wanaharibu Biblia.
Hii kama na ni uchokozi huu.
3:11 Luka.
3:11 Luka.
Na kama hujaleta sadaka ulete sadaka hapa kwa ajili ya dawa.
Akawajibu akawaambia,
Yesu anajibu anawaambia,
mtu aliye na mavazi mawili.
ndio ya nini?
Nisome mwalimu.
Rudia.
Mtu aliye na mavazi mawili ya ndani na ashiriki pamoja na mtu ambaye hana
Unasikia Biblia? Kama uko na mavazi mawili ya nini?
ya ndani.
Mavazi ya ndani ni nini kama sio chupi? Leo tutasaidiana na chupi.
Haiwezekani.
Walipojua kanzu ni vazi la Kiislamu, wakaondoa jina kanzu wakaweka mavazi ya ndani. Sasa kugawanya ada ya huku. Wenyewe wanasikia raha duniani.
Mwenyewe amecheka.
Takbir! Ndugu zangu, kaka zangu, mmekuja late saa ile wakati wa magharibi, tunataka tufunge funge ndio tuweze kuwahi msikiti. Tunaomba tena kwa unyenyekevu, kama itawezekana, nyinyi ni jasiri, Michael na huyo ambaye wako naye hapo nyuma,
Huyu ni mkereketo huyu.
tunaomba wakuje kesho, tuwape hata kama ni mjadala. Mtaweza Michael, tuwape mjadala kesho.
Tutajaribu kujifikisha.
Tujadili kuhusu nini kesho? Chagueni mada, ama mnataka maswali tu?
Ile mtakuwa nayo tutaingilia.
Sawa sawa. Kesho tutajadili Yesu, uungu wa Yesu. Sawa? Ama wana wa Mungu, mnataka gani?
Tujadili tu uungu ama huo tuwe tutajadili, haina shida.
Uungu wa Yesu. Sawa sawa. Tuombe Mungu, ikiwezekana saa 10 tuanze pamoja, sawa?
Sawa.
Haya, Mungu awabariki na mkuje, msikose kuja. Kaka yangu, wewe nilikuita kitabu ukakosa kuja.
Naam.
Tunaomba ukuje kesho.
Mimi vyangu singeingilia kati ingawa sielewi nini kinaendelea.
Ndio. Na ulikuwa kwanza upige post ujue kunaendelea nini.
Kwanza lazima nijue nini kinachoendelea, ndio halafu niingie nijue nini nafanya au nini nasema.
Ndio.
Hiyo ndio maneno ya
Na mimi nasema hivi kwa sababu ya wakati wa sala. Tunaomba ukuje kesho. Haya, kesho tutaweka mkutano pale. Hebu ueleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah guyyaa borii mkutano itakuwa livestock hapa inshallah. Hapa ndo at least watu watapatikana. Tunaona watu hapa wamekuwa kidogo sana, na tunataka vijana wajitolee kwa wingi inshallah. Kwa hivyo Sheikh, nasemaje?
Anasema uelezee vizuri maana hawapajui wao.
Ni hapa tu livestock hapa, hii sehemu unauzwa vitu hapa.
Yaani hapa kuna uzo masimu hapa kwa hizi wholesale hapo. Hapo mbele kuna viwanja.
Manyata, karibu na Manyata, karibu na msikiti ya Manyata.
Karibu na Manyata.
Haya.
Tukuje hapo saa 10 kesho Mungu akipenda. Na tunawapenda na mkuje, msikose kuja. Barikiweni sana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.